Kama kuna watu wamefanya moja mbili tatu wakakuacha nyuma, usijisikie vibaya. Wewe ni tofauti na wao. Wewe una ajenda umebeba. Wewe kuna stage unatakiwa upite, maana Mungu anakuandaa kwa mtu fulani. Wewe usijifananishe wala usijilinganishe na mtu yoyote chini ya jua. Usijifananishe wala usijilinganishe na mtu yoyote chini ya jua. Tunaye wewe peke yako. Tukikupoteza hatuna fashion ya kwako, hatuna mtu atafanana na wewe. Yawezekana hauna material things ambapo unaweza ukashika watu wakakuheshimu kwa hivyo. Hauna magari, hauna fedha, lakini wewe ni wa tofauti. Wewe unalo kusudi la Mungu na Mungu anakulinda kwa wivu mwingi. Ndio maana darasa la kwanza wenzio walikufa. Umeenda form 4 umemaliza, wenzio walikufa. Umeenda chuo wenzio walikufa. Mtaani kwako wenzio walikufa. Wewe unaishi kwa sababu ndani yako lipo kusudi. Ndani yako kuna kitu umebeba. Na kwa kusudi hilo hilo unaishi. Kwa kusudi hilo hilo unalindwa. Usiogope kama kuna jambo halijatokea kwenye maisha yako. Jua Mungu anashughulikia vyanzo vingine, haujachelewa. Haujachelewa kabisa kwenye maisha yako. Haujachelewa. Mungu anashughulikia vyanzo vingine. Yes, Mungu anashughulikia vyanzo.